Ni safari ya zaidi ya kilomita 150 kutoka jiji la Dar es Salaam mpaka wilaya mpya ya Kibiti, ulipo mradi wa upandaji mikoko ili kuhimili athari za tabia ya nchi katika maeneo ya pwani. Tulielezwa zaidi ya milioni 394 kati ya milioni 396 zimetumika katika mradi huo kwa kupanda miche ya mikoko kwa hekari 792 kati ya hekari 1000.
Mheshimiwa Naibu Waziri, jumla ya hekta 162.7 hazijapandwa kwa sababu maeneo hayo yanahitaji kusafishwa. Mfano eneo la Mawanda ambalo kuna majani wenyeji wanaita mnyale yamekithiri maeneo yao, usafishaji wake unakuwa mgumu.
Safari ya ukaguzi wa mradi huo ikaanza, na tulipofika hapa tulianza safari nyingine ya kilomita zaidi ya 10 katika mkondo huu wa maji kuangalia mafanikio ya mradi huu kama ilivyoelezwa. Hakika yaliyozungumzwa yameonekana kuwa kizunguzungu, kwani watu wamefikia hatua ya kukata na kung'oa mikoko ya mradi ili kupanda mpunga, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Lakini ni nini sababu ya haya?
Lakini baada ya kukaa ndani ya miezi miwili kwamba kilichotendeka ambacho ni tofauti na ambapo tulivyokuja kufanya. Kilichotendeka ni kwamba baada ya kuja akatuambia kwamba swala kwamba bajeti zenu kila mtu tungeni bajeti. Tulivyotunga bajeti tumezipeleka, wakasema kwamba bajeti itabidi kwamba nini hadi hivi sasa. Kwanza Mheshimiwa Waziri utambue kwamba sisi ni vibarua, sio vikundi.
Eneo hili nililopo lote lilitakiwa kuwa na mikoko, ambapo kila wakulima wa vikundi wakipanda mikoko. Kuna watu wengine huja kuing'oa na kupanda mpunga. Hii hali haikubaliki. Hii ndiyo hali halisi ya ukataji wa mikoko maeneo haya ya pwani. Mratibu wa mradi huu Clestus Shegena amejaribu kujitetea kwa matumizi hayo mabaya ya pesa bila kazi kukamilika, lakini naibu waziri Mpina anaonekana kutokumuelewa na kutoa tamko.
Kuandaa vikundi na kuhakikisha kwamba mikoko inapandwa katika eneo hilo na kulinda mikoko hiyo ambayo itapandwa. Kwa hiyo tuli 363 na vikundi 28 vikaundwa na halmashauri ya wilaya ya Rufiji na mikoko imeanza kupandwa tangu mwanzoni mwa mwaka 2016.
Tupitie hayo majina kibarua mmoja baada ya mwingine kuitafuta hiyo milioni 364 alilipwa nani na kwa makubaliano gani? Sasa na kama mmewezaje kulipa milioni 364 katika component ya kibarua kupanda tu?
Changamoto kubwa ni mradi huu uliofadhiliwa na mfuko wa nchi masikini zaidi duniani kusimamiwa na manispaa ya Rufiji, wakati eneo halisi lipo wilaya mpya ya Kibiti.
Kwamba ardhi hii serikali imeshagawa wilaya ya Rufiji ikaanzishwa wilaya ya Kibiti. Lakini unaweza ukaona kwamba mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Kibiti na hili eneo liko Kibiti, lakini sina mamlaka yote juu ya eneo hili kwa sababu bado mkataba umeendelea kusimama na halmashauri ya Rufiji.
Hakika ni lazima kufanyika upya kwa ukaguzi wa mradi huo, na wakibainika wabadhilifu wachukuliwe hatua. Ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mpina imekamilika, ambapo alikuja kuangalia kama mikoko ilikuwa imepandwa ipasavyo kama fedha za wafadhili zilivyotolewa. Kutoka Kibiti mkoani Pwani, Nurdin Kabwanga, Star TV.